Ndugu yangu mgeni rasmi, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, Profesa Simon Msanjila, Mkuu wa Wilaya ya Simanjiro Mheshimiwa Zefania Chaula, Mkuu wa Wilaya ya Siha Bwana Onesmo Buswelu, Mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Idrisa Kikula, Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Profesa Shukran Manya, viongozi wetu wa dini wote mliopo, Chief Controller Major General Mkingule, Makao Makuu ya Jeshi, Chief of Personnel Major Generali Simuli, Makao Makuu ya Jeshi, Brigadier Generali Brigade Commander Brigadier General Kisiri, wakuu wa taasisi mliopo, wakuu wote wa idara na vitengo mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na askari mliopo, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, mwakilishi wa kampuni ya Starfix Enterprises, mabibi na mabwana, habari za asubuhi au mchana. Awali ya yote na kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Madini ambaye ndiye mmiliki wa ufungaji wa kamera hizi zitakazotumiwa na maafisa wa jeshi letu la ulinzi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanaowajibika katika kulinda madini yetu hapa Mererani. Tangu lilipotolewa agizo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Pombe Joseph Magufuli kuhusu agizo la kujenga ukuta kuzunguka mgodi wa Tanzanite, agizo hili alilitoa tarehe 20 Septemba 2017. Tangu wakati huo, Wizara ya Madini imekuwa mdau wetu mkubwa, maana amekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha kila jukumu tunalopewa na viongozi wetu wakuu wa nchi. Tunaomba ushirikiano huu na uzalendo huu udumishwe kwa manufaa ya madini yetu na kwa kweli kwa manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Aidha, kwa mara nyingine nawashukuru kwa dhati kabisa Wizara ya Madini ambaye ndiyo mmiliki wa kamera hizi kwa kukubali kwenu kutukabidhi mfumo wa kamera ambazo zitasaidia kuimarisha na kurahisisha ulinzi katika maeneo yote yanayozunguka eneo lote la mgodi wa madini ya Tanzanite. Pili, nipende kuwashukuru kwa pamoja uongozi wa mkoa wa Manyara na wilaya ya Simanjiro, kwani wamekuwa nasi muda wote tangu kuanza kwa hatua za awali za ujenzi wa ukuta kuzunguka mgodi hadi leo tunapokabidhiwa mfumo huu wa CCTV. Tatu, Niwashukuru kampuni ya Starfix Enterprises ambaye ni mkandarasi wa mfumo wa CCTV kamera kwa kufanikisha kufunga mfumo huu wa ulinzi kwa kutumia kamera nzuri sana, na asanteni sana. Mwisho, napenda pia kuwashukuru kwa dhati maafisa na askari wetu wote waliopewa jukumu hili kubwa la kuimarisha na kulinda ukuta wote wa Mererani. Mgodi huu umefungwa kamera hizi za ulinzi kwa kiasi kikubwa. Tutawapa haueni maafisa wetu na maaskari, ikiwa ni pamoja na kuwaongezea uwezo katika kutekeleza kazi hii kubwa iliyopo mbele yetu. Na hakika mkuu wa wilaya ya Simanjiro na katibu mkuu Wizara ya Madini wameeleza nini kamera hizi zitafanya angalau kwa uchache. Kama ilivyoelezwa hapo awali ni kwamba kamera hizi zilizofungwa ambazo zimezunguka ukuta wote kwa gharama hizo zilizotajwa, sisi kama watumiaji tunaahidi kuzitunza pamoja na kuzitumia kama ilivyokusudia kwa lengo la kuleta tija. Mradi huu wa kufunga kamera hizi za ulinzi ambao unakabidhiwa kwa Jeshi la Wananchi wa Ulinzi wa Wananchi leo hii kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, mradi huu tunadhamiria ulete ufanisi kwa watumiaji wote, hususan kwa Watanzania wote. Ndugu yangu Katibu Mkuu Wizara ya Madini, kufungwa kwa kamera hizi ambazo zimezunguka ukuta wote, yapo manufaa mengi ambayo yanatarajiwa kupatikana kutokana na kufungwa kwa kamera hizi za ulinzi. Baadhi ya manufaa hayo ni pamoja na kwanza, kama ulivyosema, kukuza pato la taifa kutokana na udhibiti wa utoroshaji wa madini uliofanywa au uliokuwa unafanywa na watu wasio waaminifu kabla ya kujengwa kwa ukuta huu. Hivyo tunatarajia pato la taifa liongezeke na mabilionea wengi pia waongezeke kama ilivyoonwa na Amiri Jeshi Mkuu. Tunataka wakina Laizer wawe wengi hapa. Pili, kamera hizi zitaimarisha usalama kuzunguka mgodi wote wa madini ya Tanzanite. Tatu, zitasaidia kulinda usalama wa wachimbaji wadogo na wakubwa. Kama mlivyoona, eneo hili liko salama. Ukipata Tanzanite yako uko salama. Wenye jukumu la kulinda tupo. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ukuta uko salama. Na ushuhuda wetu au ushahidi wetu mkuu ni bilionea Laizer. Pata Tanzanite yake, amekuwa salama, ameuza mpaka amepata fedha, yuko salama. Ndugu yangu Katibu Mkuu Wizara ya Madini, baada ya kutaja baadhi ya faida ya kamera hizi, tunawaomba wananchi wote na kwa kweli Watanzania wote kulinda madini yetu Na kulinda maliasili yetu na kwa kweli kulinda nchi yetu yote kwa ujumla. Sheria ya Ulinzi wa Taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu la ulinzi ni la Watanzania wote. Kwa hiyo ni matarajio ya wizara yangu kwa wananchi wa Mererani, mtatusaidia kulinda. Kamera ni nyenzo, lakini walinzi wakuu wa madini yetu, walinzi wakuu wa maliasili yetu ni Watanzania wenyewe. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu Katibu Mkuu Wizara ya Madini, nashukuru kwa kunialika na kunikabidhi mradi huu ambao umehitimishwa kwa wakati. Baada ya kusema haya, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana, makofi mengi ya shukrani na pongezi kwa kile ambacho amezungumza hapo Katibu Mkuu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.